Vuka Yordan Media inakuletea maombi maalum ya kuombea taifa la Tanzania na dunia nzima juu ya ugonjwa wa korona. Maombi haya yaliongozwa na askofu mkuu wa makanisa ya GECT, Askofu Elibariki Sumbe. Hii ikiwa ni siku ya kwanza. Karibu tushiriki pamoja kwenye maombi haya kwa njia ya DVD, na Mungu akubariki sana.
Niwakaribishe kila mmoja aliyotoka mbali na karibu, na pia naona kuna watumishi wa Mungu wako hapa na wametoka maeneo mbalimbali na ni viongozi wakubwa na watu wa aina mbalimbali mlikotoka, niwakaribishe kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tunapoketi mahali hapa, usione tu umekuja kwenye kanisa ambalo nasimama au kanisa letu au kanisa la fulani. Hapana. Sasa hapa tunakuja kama mkusanyiko ambao tunakusanyika kama Watanzania kwa ajili ya ujumbe wa Mungu. Haleluya. Mahali hapa inageuka inakuwa kama sehemu ya ukumbi, na sio sasa kanisa la mtu fulani, sio dhehebu la mtu fulani. Hapa eneo hili linageuka kuwa kama ukumbi kwa ajili ya kuja kusikiliza kusudi ama ujumbe wa Mungu kwa ajili ya corona juu ya Tanzania na juu ya ulimwengu kwa ujumla. Amina. Ndiyo. Kwa hiyo unapoketi hapa usianze kusema hii dini ni ya wapi, kanisa la wapi. Linageuka linakuwa kama ukumbi. Linakuwa kama ukumbi ambalo Mungu ametukusanya kwa pamoja kwa ajili ya kulisikiliza kusudi lake. Kwa hiyo anaweza kaingia hapa mtu wa dini yoyote na mtu asiye na dini. Lengo asikilize kama Mtanzania Mungu anasema nini. Sema amina kama unanielewa. Ndiyo. Na tutakwenda kwenye ujumbe, na cha msingi utanitegea masikio yako sana kwa usikivu mkubwa, maana ndugu zangu, huu ni ujumbe wa Mungu kwa Tanzania na kwa dunia yote kuhusiana na swala la corona ama COVID-19. Amina. Kwa hiyo awali ya yote ningependa tufungue Biblia zetu kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6. Na popote unaponisikiliza, huu ni ujumbe kwa ajili ya Tanzania na dunia kwa ujumla juu ya tatizo la ugonjwa uliojitokeza unaitwa corona ama COVID-19. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 6, tasoma mstari moja wa 8. Lengo nataka nieleze corona imetoka wapi. Kwa nini corona inaleta mauti duniani? Kwa nini Mungu hajaizuia corona duniani? Nataka Mungu ajibu maswali haya, na yamefungasha juu ya ujumbe. Na kama nilivyosema, ni neema ya Mungu aliyonipa. Hakuongea na mimi siku moja alafu nikainuka tu, kwa sababu ufalme wa Mungu unadumu milele. Kwa lazima nimesikiliza na kusikiliza zaidi ya wiki 3, Mungu akisema na mimi kwa namna tofauti tofauti. Ninakumbuka mara ya kwanza mwaka jana, wakati China ilipotokea jambo hili, Mungu alisema na mimi mara moja, akaniambia hii kitu kinachotafuna China kitatafuna na dunia. Alafu akanyamaza. Wakati namwambia sijaelewa, Akaniambia ni mpango wa adui, dunia inaenda kuharibiwa. Alafu akanyamaza. Kipindi hicho chote hakusema na mimi tena mpaka mwaka huu, mwezi huu ulipoanza. Zaidi ya wiki 3 sasa akaanza kusema na mimi kwa kasi kubwa. Alafu akiniambia yaandike haya. Mwisho akaja akaniagiza, akaniambia sasa ninakutuma, utaenda kusema ujumbe wangu kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya dunia. Kwa hiyo nakushukuru wewe uko mahali hapa leo. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 6 mstari ule wa 8 inasema maneno haya: nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu vikafuatana nao. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa, kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Korona imetoka wapi? Korona imetoka kuzimu. Korona imetoka kuzimu. Na korona kwa sababu imetoka kuzimu, nataka nikueleze namna kidogo, kwa sababu madaktari wanakabiliana nayo ulimwenguni na wanasayansi, na wanasema vitu vinaongezeka. Wanapotafiti wanagundua hichi leo, kesho kinatokea hichi, kesho anatokea hichi, vinaongezeka. Wanapomkagua mtaalamu ama wanapomkagua mtu ambaye tayari amepata korona. Nataka nieleze, kuzimu ni ufalme unaopingana na ufalme wa Mungu duniani. Kuzimu ni ufalme unaopingana na ufalme wa Mungu duniani kwa wanadamu. Na ni roho zisizo na miili ya damu na nyama zilizokaa zikapitisha jambo hili baada ya mambo fulani itakayoieleza. Maana kwa nini imepata nafasi? Na Mungu ni mkuu juu ya nchi hii, ni Mungu mkuu juu ya dunia. Kwa hiyo korona ni roho, ni roho isiyo na miili inayoweza kuingia mtu, inaweza kuingia mnyama, inaweza kuingia mahali popote. Lakini sasa ameiform shetani, hata kama ni majini ni mapepo, yanakuja kama korona, yanakuja kama ugonjwa, na lengo lake kubwa ni kuja kuua. Na ukitaka kujua mambo haya inawaingiaje wanadamu, ukisoma katika kitabu cha, kwa kuweka msingi kwa kuelewa, nataka tu uelewe mambo fulani. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 3 na wa 4. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inaandika inasema namna hii. Luka 22 mstari wa 3 na wa 4. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa yule thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Angalia, hili ni moja ya tukio ambalo lilitokea nyakati zile wakati Yesu akiwa katika mwili wa damu na nyama. Tunajua Yesu alisalitiwa kwa vitabu vya kibiblia, alisalitiwa na nani? Na Yuda. Sasa Yuda kama Yuda hakumsaliti Kristo, lakini alimpa shetani nafasi akamsaliti Kristo. Unanielewa? Angalia, anasema hivi, shetani akamwingia nani? Shetani akamwingia Yuda. Kwa hiyo shetani ni roho inaingia ndani ya mtu. Korona ni roho inaingia ndani ya watu. Tunaelewana? Inapoingia ndani ya mtu inageuka kuwa ugonjwa ambao kimsingi kadri unavyokwenda usingeweza kutibika, kwa sababu ni roho. Huwezi kuitibu roho. Madaktari huwezi kutibu roho, kwa sababu inaingia ndani ya mwili wa nani? Wa mwanadamu.
Hata ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 45, Biblia inasema pepo amtokapo mtu huenda, na kisha atatamani kuja kumrudia huyo mtu. Anapoona kuna nafasi kwamba anaweza kuja kwa yule mtu kumrudia, Biblia inasema katika hiyo kitabu ya Mathayo 12:45 inaeleza, inasema yeye huyo pepo aliyotolewa wa kwanza anaenda kutafuta wengine saba walio waovu kuliko yeye. Ana wengine saba walio waovu kuliko yeye huyo pepo wa kwanza. Anasema ghafla wanapokuja wanakuja kumwingia yule mtu kwa kasi kubwa. Wanapomwingia yule mtu, Biblia inasema hivi, basi hali ya yule mtu inakuja kuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo corona ni roho iliyotengenezwa kuzimu, kazi yake ni kuja kuwavaa wa mwanadamu na kuwaua. Kumbuka, shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa ujumbe wa sasa utakaonisikiliza kwa makini na kile tutakachokifanya, itakuwa Mungu atachukua nafasi duniani kuondoa corona. Haleluya. Na itakuja kujulikana sio dini fulani, sio mkono fulani, ni Mungu aliye hai ambao natangaza leo kuanzia sasa hasa. Kwa hiyo nisikilize kwa makini. Nimefanya utambulisho kwamba roho zile hazina miili, zinaweza kavaa mtu na zikageuka zikawa ugonjwa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sasa tunakuja sasa kile ambacho baada haya kutokea Mungu alichosema na mimi. Hayo ndio ya msingi. Sasa ndio ujumbe wetu kwa ajili ya Tanzania ama kwa Watanzania, na ujumbe wetu kwa ujumla kwa ajili ya dunia. Mungu akaanza kwa kuniambia maneno yafuatayo. Ndio maana nimeyaandika. Sitoi kwenye akili yangu, nimeyaandika. Namba 1, Bwana akaniambia, watu wangu wameiacha njia yangu, ndio maana mapigo haya yameachiliwa kwao. Watu wengi wameacha njia yangu, ndio maana mapigo haya yameachiliwa kwao. Na kwa sababu hiyo taifa linaangamia na uchumi wa wengi umetikiswa. Lakini akaanza kuniambia mapigo yamekuwa makubwa kwa sababu ya wale walioigeuza Injili. Wale walioigeuza Injili ndio wamekuwa mlango mkubwa wa adui kuja kupata nguvu juu ya mataifa. Na watu wengi wakaamini, lakini katika uovu. Mnielewa kitu nasema? Kwa nini corona? Kwa nini Mungu haizuii corona? Bwana akaniambia kwa sababu watu wengi wameacha njia yake na wengine wakaipindua Injili. Naposema hivi unanielewa? Haleluya. Akaendelea kuniambia maana wengine wameipindua Injili, wamegeuza Injili kama biashara. Wamegeuza Injili kama nini? Biashara. Na watu wangu wakapotoshwa. Ndio maana sasa napita ama nimeachilia adui kuwaadhibu. Hivyo mpaka dunia itakapotambua na kunigeukia. Maana nikisema nao na nimesema nao baadhi ya watu hawanielewi tena. Lakini kwa jambo hili Bwana akaniambia watanisikiliza na watanielewa. Akaniambia maana hakuna mtu atakayeacha kusikiliza kwa sababu taifa linaangamia. Inapita mahali pagumu na uchumi wa watu wengi umetikiswa. Lakini ni kwa sababu ya wale watu ambao mimi niliwapa dhamana duniani wakaacha njia yangu, wakageuza Injili, hawakutembea kama mimi Mungu nilivyotaka watembee. Na jambo hilo limekuwa chukizo sana, maana wengi wa hao watumishi wakatumia vitu ambavyo mimi Mungu sikumuita nayo mwanadamu katika kutumika. Naelewa kitu nasema? Akaniambia jambo hilo limekuwa ni chukizo sana, kwa maana wengi niliowaita wakatumia vitu ambavyo mimi Mungu sikumuita navyo mwanadamu katika kutumika.
Najua Mungu anaitaga wanadamu. Akaendelea kuniambia wengi wametumia fruto, wengi wametumia mafuta, wengi wametumia maji. Wameaminisha watoto wangu vitu visivyofaa na wakawa wanaviabudu hivyo. Wakashindwa kuniabudu mimi Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo akaniambia heshima yangu imepotea kwa ajili ya watu wachache waliotaka fedha, wakajinufaisha, wakaniacha. Wakaingiwa na tamaa ya kutaka fedha, wakajinufaisha, wakaniacha. Kaniambia ndio ikawa sababu ya kuachilia hayo mapigo kwa adui ya kuwapiga. Si kwa sababu nilishindwa kuwazuia au nimeshindwa kumzuia adui. Sababu akaniambia mimi nina nguvu kuliko ya wachawi. Mimi nina nguvu kuliko mganga ama waganga. Mimi nina nguvu Mungu kuliko kuzimu. Na akaniambia hasa katika nchi ya Tanzania ningeikubali na kuirehemu, lakini wale walioipotosha injili imekuwa sababu ya watu wengi kupita hapo. Maana wao ndio wangeweza kuinua nchi zingine kwa maombi. Maanake Mungu alikuwa amekusudia aifanye Tanzania kuwa mfano wa watumishi watakaosimama ili kuombea watu wengine ama mataifa mengine juu ya janga hili la corona. Lakini akasema kwa wale wachache waliopotosha injili imekuwa sababu ya watu wengi kupita hapo. Maana wangeomboleza kwa ajili ya mataifa mengine. Kwa hiyo imekuwa ghadhabu kwangu, yani kwa Mungu. Akaendelea kuniambia wamepotosha kweli yangu mimi Mungu. Akaniambia mimi ni Mungu mtakatifu. Niliwaachia Roho wangu mtakatifu anatosha. Roho wangu mtakatifu nilimshusha kwao anatosha. Akaniambia ndio maana nilisema katika kitabu cha Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 6, nikasema neno la Bwana likamjia Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Asema nimemwachilia Roho wangu kwao, Roho wangu anatosha. Lakini matokeo yake wakaacha hiyo, wametumia vitu ambavyo mimi Mungu sikuwapa wala sikuwaita navyo. Wametumia mafuta, wametumia maji. Akanipa mfano, akaniambia wengi wanashika maandiko wanaenda kwenye ile birika la Bethesda ambalo limeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Asema hata hilo birika lilikuwa wakati huo, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajadhihirishwa. Na wakati huo Biblia imeweka wazi, asema hilo birika ilikuwa kuna wakati, sema ilikuwa kuna wakati malaika alikuwa anashuka kwenda kutibua yale maji. Bwana akaniambia hivi, angalia, nimeandika kuna wakati, sio kila wakati, sio kila siku, sio kila siku. Anasema kuna wakati, na watu walikuwa wanasubiria huo wakati wa Mungu. Elewa, ilikuwa ndio wanavukia agano jipya. Na Biblia inasema hivi, mtakapomuinua mwana wa Adamu juu, atawavuta wengi kwangu. Sasa wanainua vitu vingine, wanasingizia kwa kusoma hayo maandiko. Wanaambia waonye, waambie Watanzania na hasa wale ambao niliwapa dhamana, wamepotosha watu wangu. Waambie hata hilo birika kuna wakati malaika alishuka. Haijulikani ilikuwa ndani ya mwezi au ndani ya miezi miwili au ndani ya mwaka, lakini ilikuwa kuna wakati. Waulize swali, wao mbona wanafanya kila kitu kila siku kila wakati? Nani akawapa hayo maagizo? Bwana akaniambia hiyo si ibada yangu. Nasema hiyo ni ibada ya sanamu. Waliowaingizia watoto wangu wakaabudu kitu ambacho hakipo, wamewapotosha kwenye ibada ya sanamu. Ndio maana hasira yangu ikawaka, nikaachilia adui kuwapiga kwa korona. Na kama Tanzania haitatubu, utaweza kuona maafa ya ajabu sana. Corona, congregation, roba, nations.
Taona makusanyiko ya watu wengi wakiingiliwa kama vile roba au rob, uporaji wa roho za watu, uporaji wa nafsi za watu, zikiangamizwa ndani ya mataifa. Sema watu kama hawataelewa kitu takachowaambia, ndipo kila mtu atakimbia, mtu atajua hakuna msaada kwa mwingine. Watajua mimi Mungu waliniacha, na kama hawajaniacha, ni nani anayesimama mwenye ujumbe wangu aseme juu ya ulimwengu? Wakajisingizia, wachukua maandiko. Biblia inasema maandiko yanaua, Roho wangu ndio anayehuisha. Kama unatumia maandiko bila uongozi wa Mungu, unaua taifa, unaua watu. Na hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana akaniambia kwa ukali sana, kaniambia heshima yangu imepotea kwa ajili ya wachache waliotaka fedha na kujinufaisha, wakaniacha mimi Mungu. Kwa hiyo wakatumia chumvi, wakatumia mafuta, wametumia vitu visivyofaa, wakaniweka mimi Mungu pembeni. Wakaniweka mimi Mungu pembeni. Wakaniweka mimi mkuu wa uzima pembeni. Wakaabudu kwa namna hiyo. Bwana akaniambia ni sanamu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Sio ibada yangu, ni ibada ya sanamu. Akaniambia mimi ni Mungu mtakatifu, ninashuka ninapoitwa. Katika hali ya utakatifu, katika roho na kweli, huwa nashuka. Sishuki kwa sababu ya vitu vya namna hiyo niliyovitaja nyuma. Bwana akaniambia sishuki kwa ajili ya vitu hivyo. Wengine wanatumia vitambaa, wengine wanatumia enganchifu, wengine wanatumia vitu visivyofaa ili mimi Mungu niabudiwe katika hivyo. Ni kwamba wamenitoa kwenye njia, wakaabudu sanamu, wakamwabudu yule adui Shetani ama Lucifer. Na jambo hilo limekuwa ni chukizo. Akaniambia na wengine nimewapiga na nitaendelea kuwapiga watumishi hawa waliopotosha watu wangu njia yangu. Tawapiga sana. Kaniambia kwa sauti kali, nitawapiga sana. Na ndipo tajulikana nilitangaza mimi na hakuna mtu atakayeweza kuwaponyesha watu hao. Na akaniambia neno la mwingi, watu wengi wamekuwa kwenye mikusanyiko isiyofaa, wakitaka miujiza. Hawakunitaka mimi Mungu wa kweli, maana wamechanganywa na vitu visivyofaa. Mungu ananiambia yeye ni mtakatifu. Kaniambia hao watumishi walioacha njia na kupotosha watu wengi. Akaniambia jambo hilo limemhuzunisha sana Mungu. Ndio maana maadui wakaweza kufanya walivyotaka. Bwana akaniambia maana wengine aliwaita kama mababa wa taifa hili. Kuna watumishi wengine walioitwa kwenye taifa hili kama mababa wa taifa hili, lakini hawakutambua nafasi zao. Hawakutambua nafasi zao. Wengine aliwaita wakawa watu wakubwa katika dunia hii. Bwana akaniambia lakini wengine hawakutambua nafasi zao, na jambo hilo likawa chukizo machoni pangu. Hayo ndio ambayo amenena nami hatua kwa hatua, Mungu akiugua ndani yake. Na mwisho, nini cha kufanya? Nini cha kufanya kwa Watanzania? Ikiwa imekuwa namna hiyo, nini cha kufanya sasa ili tupone na hali hiyo? Nanielewa kitu nasema? Ndio. Ndipo akaniambia kitu cha kufanya kwa taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla, taifa linirudie mimi kwa toba na maombolezo. Taifa linirudie mimi Mungu kwa toba na kwa maombolezo. Kaniambia nataka watu wangu wanirudie kwa toba na kwa maombolezo. Watu wangu wameniacha njia yangu, ndio maana mapigo haya yameachiliwa ili lengo wanigeukie. Basi watu wanigeukie katika roho na kweli. Wanigeukie katika nini? Ndio. Akanirudia tena ile neno. Akasema Ikiwa watanirudia katika roho na kweli. Alisema hakuna uchawi kwa Yakobo, wala hakuna uganga. Akaniambia wachawi hawana uwezo juu yangu mimi Mungu, wala waganga hawana uwezo juu yangu mimi Mungu, wala kuzimu haina uwezo juu yangu. Hivyo wageuke, taifa ligeuke na kutubu, dunia igeuke na kutubu na kuomboleza. Watu wanirudie mimi Mungu, ndipo nitainyamazisha kimya mauti, na hata kwa mataifa nitainyamazisha kimya watakaponigeukia kwa maombolezo. La mwisho, wajitakase kwa wale waliojua hawako salama, manake wale waliokosea, wale ambao wanajua hawako salama, wajitakase kwa yale wasioyajua, ambayo mbele zangu mimi Mungu yalikuwa ni chukizo ama yamekuwa ni chukizo. Wajitakase, taifa lijitakase, dunia itubu na iomboleze. Hivyo wajitakase wale wanaojiona ya kwamba walikuwa wananijua mimi Mungu, kumbe kuna mengi walionikosea, kuna mengi walionikosea. Hivyo wajitakase, wajitakase na toba, sio kidogo, wajitakase kwa toba nyingi. Akaniambia mimi Mungu nitapita baada ya toba, ndipo nitaingoa nguvu ya watu, utarudi na maisha, watu watajua Mungu amewatetea. Kama umenielewa sema amina. Kwa sababu hiyo Biblia inaeleza katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 7, kwa kuhitimisha hayo niliyoyasema, watu wamrudie Mungu kwa toba. Taifa letu la Tanzania tumrudie Mungu kwa toba. Kaniambia hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao, ama kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Ndipo Bwana akaniambia waambie wanirudie. Wanirudie kwa toba na kwa nini? Maombolezo. Sema toba na maombolezo. Sema tena kwa toba na kwa maombolezo. Ndio. Ndio maana wakati nilipokuwa natangaza nikasema kwa wale watakaofika, mradi ni Watanzania bila kujali dini zao, na tukaingia kile ambacho Mungu anataka tukifanye, basi itakuwa sababu ya ukombozi wa taifa letu, itakuwa ni sababu ya ukombozi wa dunia. Na utashangaa, ndipo utajua Mungu anasemaga na wanadamu. Mungu anataka toba ya kweli. Mwenye kuondoa korona sio serikali, sio wataalamu. Wataalamu watafanya jitihada kwa ajili ya kuokoa sisi wananchi wake, lakini mwenye kuondoa hii kitu ni Mungu mwenyewe. Na tunashukuru kwa ajili ya nchi, rais aliyetangaza sema watu waombe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana huyo baba, Mungu ampe maisha marefu sana. Usipoomba utaenda wapi? Lakini asante Mungu ametoa njia. Uko tayari kuomboleza pamoja nami? Uko tayari kuomboleza kutoka ndani? Unapoomboleza kutoka ndani, usiomboleze kwa sababu wewe ni salama. Kuna watu waliopewa jukumu, wengine walipewa mamlaka kuwa baba wa taifa hili, walipakwa mafuta kuwa baba wa taifa hili. Unajua, unapopakwa mafuta katika ulimwengu wa roho unakuwa nguzo, unakuwa hizi nguzo. Biblia inafundisha juu ya nguzo. Watu walioinuliwa na Mungu wanakuwa nini? Wanakuwa hizi pillars, nguzo. Kwa hiyo maana yake wana ulinzi maalum, wana maagizo maalum, wana mamlaka maalum. Kwa hiyo wao wanakuwa walinzi katika nchi, wanakuwa walinzi kwenye taifa. Bwana anambia wengine niliwapaka mafuta nikawainua wakawa baba wa taifa hili la Tanzania kiroho. Kiroho. Wengine walipakwa mafuta wakainuliwa wakawa watu wakubwa katika hii dunia kiroho. Lakini wanapoacha ile nafasi, Mungu apite wapi? Wameacha ile nafasi, Mungu apite wapi? Kwa hiyo adui naye anajua wameacha nafasi.
Kwa hiyo adui akatengeneza corona. Kwa hiyo ndio maana maagenti wakubwa sasa wanakimbizana kutoa sadaka. Wanasema hapa ndio tumepata nafasi. Wao si wameacha njia ile, sisi tunapita kirahisi. Kwa hiyo wanatoa watu kafara kama sehemu ya sadaka kuzimu. Na watu wanakufa, sio mchezo. Usifikiri kitu cha mchezo. Ni kitu kibaya, ni kigumu sana. Tuomboleze kwa Mungu. Aondoe corona. Aondoe corona. Aondoe corona. Aondoe corona. Ninamwamini Mungu anaposema haijalishi tunatangazia wapi. Haijalishi tunatangazia wapi. Haijalishi watu wangapi wanasikia, lakini corona itaondoka tutakapoomboleza. Tutakapoomboleza kutoka kwenye mioyo yetu. Wewe vaa makosa ya hao watu. Ukitaka nchi ipone, vaa makosa ya wale waliopewa dhamana. Sema Mungu, sisi ndio tumetenda dhambi. Musa, watu walipotenda dhambi, Mungu akamwambia sogea ni waue wote, alafu nitakufanya we taifa. Akakataa. Akamwambia Mungu, ilikuwa sio mpango wako. Alafu Wamisri watasema kumbe waliwatoa kwenda kuwaua, kumbe hao watu walikuwa ni wabaya. Rehema zako ni za milele. Akaanguka, akaomba, wale watu wakarehemiwa. Walirehemiwa kwa sababu Mungu alipitia kwanza kwa Musa, akasema na Musa. Asingesema na Musa, angeamua kuhukumu watu wale, wangeangamizwa wote. Na mimi nataka kama amesema na Sumbe kupitia taifa hili, tutaomba, tutalia kwa ajili waliokosea na taifa litaangamia. Nisikilize vizuri, na maneno haya yanarekodiwa na yatasikilizwa kila mahali. Maadamu Mungu amesema na mimi, tutakapolia kutoka ndani, ishara korona itaondoka. Si Tanzania tu, na Afrika itaondoka, na dunia yote itafutika. Kwa sababu haya ni maagizo ya Mungu. Lakini lazima tuvae makosa. Musa alivaa makosa, wengine wakarehemiwa ambao walikuwa wasistahili. Tuvae makosa wale waliopewa dhamana. Tuvae makosa wale waliopewa dhamana juu ya taifa hili. Na watu wengi kwenye mataifa ambao pia walipewa dhamana namna hiyo wakaacha njia. Kama wako wamebaki wachache kwenye hayo mataifa. Sehemu kubwa imekuwa uharibifu mbaya. Ndio maana unaona sehemu kubwa leo watu wanaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Wanafanya ngono za ajabu ambao hata Biblia inakataa. Kwa sababu gani? Mungu haangalii wanyotenda ngono, anaangalia nani aliyempa dhamana. Kwa nini uliacha mraba wako? Hao ndio waliosababisha hiyo njia ingie. Otherwise hizo roho zisingetenda dhambi, zisingetenda mabaya, zisingepata nafasi juu ya wanadamu. Zingepata wapi wakati kuna ulinzi? Ndio maana sasa jambo hili ni fumbo. Mungu anaambia hili ni fumbo. Hizi ni roho zinawataki watu, zinakuja kwa jina la ugonjwa. Kwa madaktari hawataweza. Ndio maana kila siku angalia Ulaya, watu walioendelea wanakufa, wanakufa, wanakufa. Ni roho imetengenezwa kuzimu na shetani amekasirika. Nakwambia hata akikasirika tutamuondoa, kwa sababu hata kama wengine wameharibika, akina Sumbe hawajaharibika. Potelea mbali. Hata kama wengine wameharibika, bado kuna mabaki ambao hawajampigia bali magoti. Tunampigia Yesu magoti. Tanzania haitaharibika. Tanzania haitaharibika maadamu watumishi wachache akina Sumbe wapo, na sauti ya Mungu inakuja inatusikizisha. Na nikaelewa barabara. Nimeelewa barabara Mungu anachosema. Sigesi mambo, sikadiri mambo, siongezi mambo, na watajua mbingu ndio inayetawala wanadamu chini ya jua. Tutavaa makosa ya hao watu. Wao walipewa dhamana wakakosea. Wao walipewa dhamana wakaangalia, wakapindua injili. Hawakuambia wanadamu kweli. Wakawa kama waandishi. Biblia inasema Yesu alikuwa anafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Kwa nini? Alipewa na baba yake wa mbinguni.
Lakini wao wakafundisha kama waandishi. Ukifundisha kama mwandishi unaanza, hutaki kuwaudhi watu, hutaki kumwambia Mungu watu kweli ya Mungu. Unawafunika funika tu, ili upendwe. Wakaharibu msingi wa injili walioitiwa na Mungu. Wakaharibu wakili walioitiwa na Mungu. Angalia leo kitu. Wako wapi leo? Wamenyamaza kimya. Wako wapi? Bwana waliitwa mababa wa taifa hili. Leo wako wapi? Wanafundisha nadharia. Hawajui maana hawana neno la Mungu tena. Walifikiri Mungu atamchukua kwenye pochi. Walifikiri Mungu atamchukua kwenye maandiko. Yeye ni wa milele, wao ni viungo tu, walipewa dhamana kama Musa, wakashindwa. Wacha situvae makosa yao kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kizazi kilicho kwenye taifa, kwa ajili ya serikali yetu ambayo inahangaika usiku na mchana, hawataki watu wake waangamie. Uchumi sasa unavuka. Wewe fikiri jambo hili likidumu ndani ya mwaka mzima. Niambie, ikizidi mwaka mzima, hata kazini uendi, utakula nini? Hata watu wa kale hawakuishi namna hiyo. Fanya mchezo, jambo hili likae mwaka mzima, mwaka tu mmoja, 1 year. 1 year. Likae mwaka moja, kama mtasalimiana na watu, kama watoto wataenda shule, kama wataenda kufanya kazi kwa mtu, mwaka moja tu, alafu ndipo utajua dunia ilivyo. Mungu ametupenda. Tuvae makosa ya watu kwa ajili ya Tanzania. Tanzania ni yetu na vizazi vyetu na serikali yetu. Tulie mbele za Mungu maadamu tumepata nafasi hii. Simama kwa miguu yako. Heri wewe unayesikia maneno haya. Utakuwa salama kwa ajili ya watu wengine. Utakuwa sababu ya watu wengine kuwa salama. Mungu anaambia watu wangu wanirudie mimi kwa toba na kwa maombolezo. Kwa sababu ya wale walioacha njia, mapigo yamepata nafasi. Korona inakimbia, ni mauti inayotafuta wanadamu. Inaangamiza wanadamu, haichagui mkubwa na mdogo. Na Mungu anapoangalia aliyowapa dhamana wameacha njia. Kila mmoja aliyoko hapa, kila mmoja aone kama Mungu hataondoa jambo hili, baada ya mwaka moja, miezi 6, utakuwa wapi? Hata usafiri utatembea wapi? Utapanda gari ya nani? Utaenda hospitali ya nani? Watu wengi walikuwa wanategemea watu kutoka Ulaya, na wao kule wamebanwa. Nani atatusaidia na watoto wetu? Nani atatusaidia na elimu zetu? Nani atatusaidia na uchumi wetu? Omboleza, mwambie Mungu turehemu taifa letu. Unapoomba uombe kama taifa. Omboleza kama taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla. Karaba shandarabobosa. Karabaloria Masaya. Baba, ninajua watu uliowapa dhamana wameacha njia, wakageuka, wakaigeuza injili, wakaifanya kama biashara, nao wakajinufaisha Bwana, wakaacha dhamana uliowapa, wakapotosha watoto wako wengi, wakatumia vitu ambavyo wewe hukuwaita navyo kwenye utumishi wao. Tunatubu mbele zako Mungu kama taifa la Tanzania. Tunatubu mbele zako Mungu wa Ibrahimu. Tunatubu mbele zako, tumetenda dhambi. Maana uliwainua watumishi kwenye taifa hili. Uliwainua kama mababa wa kiroho katika taifa la Tanzania. Uliwainua Baba kama watumishi wakubwa katika dunia hii. Lakini tumeacha njia. Rehemu Bwana. Tunatubu Bwana. Tumetenda dhambi. Tutakwenda wapi ikiwa mkono wako utaenda pamoja nasi? Tutaangamia. Tutauza nini? Tutakula nini? Ikiwa Bwana mkono wako hautakuwa upande wetu? Mkono wako usipokuwa juu ya taifa. Mungu turehemu. Mungu turehemu taifa la Tanzania. Tunatubu kwako Mungu. Tunatubu kwako Yesu. Tunatubu kwako El Shaddai.
Tunatubu kwako niko ambaye niko. Tunatubu kwako Mungu uliye juu. Tunaungama kwako Bwana. Shaka retoramalata masanda raborobo shika aore abobai sanda raboriaboromonosaya. Tunatubu Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunatubu Bwana Afrika, tunatubu Bwana kwa ajili ya dunia, maana watumishi wako tumeacha njia. Walipoacha njia Baba, wakapata vitu visivyofaa wakaviambatanisha na utumishi wako Baba. Tunatubu mbele zako, turehemu, rehemu taifa Bwana, rehemu nchi Baba, rehemu taifa la Tanzania, rehemu taifa la Tanzania Baba. Tunaomboleza mbele zako, tunaomboleza mbele zako, uturehemu tu e Bwana, uturehemu e Mungu wa Ibrahimu, uturehemu e Mungu wa Isaka, uturehemu e Mungu wa Yakobo. Ondoa mauti Tanzania e Bwana, ili uondoe mauti Tanzania, ili tuwe salama, ili tuwe salama Baba. Tutakusikiliza wewe, tutakutii wewe, tutakufuata wewe, tutakutumikia wewe kwa utukufu wa jina lako Baba. Turehemu tu Baba, tunaomboleza kwako, uturehemu Mungu mkuu. Sasa baada ya maombolezo haya na kujua kwamba ni Mungu pekee anaweza kuiondoa korona, tumemwambia Mungu tunarudi kwenye nafasi. Tutakutegemea wewe, tutakuheshimu wewe. Kwa mamlaka niliyopewa tutaanza kuing'oa korona, na Mungu ananisikia. Tutaing'oa korona iondoke. Amen. Ndio, taing'oa korona ing'oke, mauti iondoke. Tumesoma lile neno la msingi linasema hivi: kisha nikaona farasi wa kijivu kijivu, na yeye aliyempanda juu yake jina lake ni Mauti, na kuzimu vikafuatana naye. Kwa hiyo mahali pana mauti ni mlango wa kuzimu, na uko nyuma yake. Farasi wa kijivu kijivu, unajua farasi anavyokimbia, unajua mbio za farasi. Angalia korona inavyokimbia kila taifa. Na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu vikafuatana naye. Tutakwenda kuing'oa mauti ya korona, tutairudisha, maana Mungu ananipa kibali. Tutakapofanya leo na kesho, siku ya tatu ya hitimisho letu itakuwa ni utukufu, Kristo atatawala juu ya dunia. Na mpaka siku ya tatu itimie, utaanza kusikiliza kile ambacho dunia na matangazo yake yanavyosikia. Utaanza kusikia. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu umetupa neema ya kusimama na kunyenyekea na kusikia kutoka kwako.
Tumeungama kwako na tukatubu na kuomba rehema na kuomboleza kwa machozi, kwa sababu tumekutenda dhambi kama taifa. Na sasa Bwana, tunasimama mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba Bwana jambo hili sasa ututakase na kutusamehe kabisa kama taifa na kama Afrika na kama dunia, maana umetupa kibali ya kusimama kama kuhani na watumishi wako na juu ya taifa hili la Tanzania. Ndipo sasa Mungu, kwa mamlaka uliotupa katika jina la Yesu Kristo, naing'oa roho ya korona. Ewe korona, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninakung'oa katika jina la Yesu. Ung'oke wewe korona, na kung'oa wewe roho ya korona. Ewe korona, ewe korona unayetoka kuzimu, uliyefunguliwa huo mlango kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu amenipa kibali kukutangazia korona, urudi kuzimu, uachilie watu wa Mungu, uachilie wa Tanzania, uachilie wa Afrika, uachilie dunia. Ondoka korona, mauti uliyoipanda, urudi kuzimu, urudi kuzimu. Maagano ya kuwa wanadamu, maagano ya kuwa viumbe wanadamu, maagano haya yanavunjika, maagano haya yanavunjika. Korona vunjika, korona ng'oka, ng'oka kwenye taifa la Tanzania, ng'oka kwenye taifa la Afrika, ng'oka duniani, ng'oka bara Ulaya, ng'oka bara la Ulaya, ng'oka bara la Afrika, ng'oka, ng'oka, ng'oka korona, roho ya korona, Lucifer, Lucifer, shetani, ninakuamuru hiyo korona irudi ulikotoka, irudi kuzimu, na maajenti wako na wasimamizi wako hawana nafasi Tanzania. Yesu anatawala Tanzania, Yesu anatawala Afrika, Yesu anatawala anga la dunia. Aliyekufa msalabani, aliyekufa akafufuka siku ya tatu, na kuamuru korona, vunjika, ondoka, ng'oka, ng'oka, achilia taifa letu, achilia taifa la Tanzania, achilia taifa la Afrika, achilia bara Ulaya, bara la Amerika, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Afrika, kwa Watanzania. Ondoka, ondoka, ondoka korona, ondoka korona, ondoka korona, ondoka kwenye mipaka ya bara la Afrika, ondoka kwenye mipaka ya Tanzania, ondoka kwa jina la Yesu. Tunaharibu mauti, mauti ya korona, mauti ondoka, mauti ondoka, korona ondoka, ondoka juu ya anga la Tanzania, juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya Watanzania, juu ya Waafrika, juu ya mabara ya Afrika, juu ya kila taifa la Afrika, juu ya bara la Amerika, Amerika ya Kusini, bara la Amerika ya Kaskazini, bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Afrika, mabara yote matano, ondoka korona, mabara yote matano. Yesu anatawala angani, Yesu anatawala angani, Yesu anatawala kwa wanadamu, Yesu anatawala kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka roho ya korona, kwa njia aliyoijia urudi kuzimu, kwa njia aliyoijia rudi kuzimu, kwa njia aliyoijia tunakufunga, tunakung'oa korona, urudi unyamaze kimya. Mauti nyamaza kimya, mauti nyamaza kimya, mauti ondoka kwa Watanzania, mauti ondoka kwa nchi ya Tanzania, mauti ondoka kwenye bara la Afrika, mauti ondoka kwenye mabara ya matano ya duniani, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iambie korona iondoke, iamuru ing'oke, iambie ing'oke mahali ilipoweka mizizi yake, ing'oke kwenye bara yote matano, bara la Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Afrika, bara la Afrika, kwa jina la Yesu ondoka korona na kulaani, ng'oka, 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 ng'oka na mauti yako, rudi kuzimu. Lucifer, Lucifer, kwa jina la Yesu uliosababisha mlango wa kuleta kafara, kuleta kafara duniani, na kuamuru kwa jina la Yesu, Yesu aliye hai, ng'oka, ondoka korona, ng'oka. Hakuna mauti, hakuna mauti kwa korona, hakuna mauti, hakuna mauti Afrika, hakuna mauti Tanzania, hakuna mauti duniani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunafunga huo mlango, huo mlango wa mauti unafunga.
Tunafunga huo mlango wa mauti juu ya mataifa ambao wanaharibu uchumi, ambao wanaharibu wa Tanzania, ambao wanaharibu wa Afrika, ambao wanaharibu watumishi, ambao wanaharibu watu wa Mungu. Kwa jina la Yesu tunafunga. Tunafunga mlango wa korona, tunang'oa hiyo roho. Haitasimama Tanzania, haitasimama bara la Ulaya, haitasimama bara la Asia, haitasimama Amerika, haitasimama Amerika Kusini wala Kaskazini, haitasimama mabara yote matano, haitasimama roho ya korona. Kwa mamlaka niliyopewa tunang'oa hiyo roho, tunang'oa. Ondoka kwenye anga, ondoka roho uliopanda farasi wa kijivu kijivu, ambao umepanda jina lako ni mauti, umetoka kuzimu, na kung'oa hiyo mauti, na kung'oa kwenye bara la Afrika, na kung'oa kwenye bara la Asia, na kung'oa Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, na kung'oa. Ondoka, huna mamlaka. Yesu Kristo anatawala, ni Yesu Kristo anatawala kwenye anga la Amerika Kusini na Amerika Kaskazini, kwenye bara la Ulaya, kwenye bara la Asia, kwenye bara la Amerika, kwenye bara la Afrika. Kwa jina la Yesu, rudi kuzimu. Utendaji wako na nyamazwa kimya. Hiyo roho inatembea kwa magonjwa, nyamaza kimya. Na kurudisha kuzimu, nyamaza kimya. Kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana tawala anga la Tanzania. Mwambie Bwana tawala anga ya Tanzania. Mwambie Bwana tawala ardhi ya Tanzania. Mwambie Bwana tawala wa Tanzania. Mauti siwepo tena. Bwana Yesu tawala Tanzania. Bwana Yesu tawala ardhi ya Tanzania. Bwana Yesu tawala wa Tanzania. Bwana Yesu tawala Afrika. Tawala mabara ya Afrika. Tawala mataifa ya Afrika. Kwa jina la Yesu. Tawala Amerika Kusini, bara la Amerika Kaskazini, bara la Asia, bara la Ulaya, bara la Afrika. Bwana Yesu tawala dunia. Bwana Yesu tawala wanadamu. Mauti ing'oke, mauti iondoke. Korona rudi kuzimu ulikotokea, usiinuke tena kwenye dunia inayokaliwa na wanadamu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika ufahamu wako. Korona ilikuja na hofu, ikavuruga fahamu za watu, kama inavyovuruga uchumi wa watu, ikavuruga fahamu. Kila mtu ana maswali anaulizwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, hana jibu. Sasa tutafanya nini? Sasa itakuwaje? Mwisho wake ni nini? Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahimu, natakasa fahamu za watoto wako. Kutoka sasa wakawaze ukuu wako, wakawaze mapenzi yako, wakawaze uweza ulio mkuu. Na kupitia fahamu za Watanzania hao waliokusanyika kwenye ukumbi huu, Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, iwe fahamu za Watanzania zote zimetakaswa. Hofu isipate nafasi tena. Hakuna mlango wa kuingia tena roho ya hofu, wala mashaka, wala kifo, maana hakipo. Yesu umekitoa. Ndivyo itakavyokuwa kwa Waafrika, ndivyo itakavyokuwa kwa mabara la Afrika, ndivyo itakavyokuwa kwa mataifa ya Kiafrika, ndivyo itakavyokuwa kwenye mabara yote ya Ulaya, Amerika Kusini na Kaskazini, Ulaya, bara Asia, mabara yote matano. Baba, tunatakasa fahamu za watoto wako, wakuinue wewe, wakujue wewe, na kutoka sasa yoyote atakaoanza kutendeka, tutakutukuza wewe, maana wewe umeingilia kati juu ya taifa la Tanzania, umeingilia kati juu ya bara la Afrika, umeingilia kati juu ya dunia, kwa jina la Yesu, na tutakutukuza wewe. Itajulikana mbingu ndizo zinazotawala wanadamu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupisha Baba, tunakupisha Baba, tunakupisha Kristo, tunakupisha juu ya dunia hii, tunakupisha kangani. Kaa Baba katika ulimwengu, kaa tuendeshe sawa sawa. Kaa Baba, tunakupokea, tunakupokea tena Tanzania, tunakupokea tena Mungu wetu, tunakupokea kwenye bara la Afrika, tunakupokea tena kwenye Ulaya, tunakupokea duniani kote, wanaokujua na wasiokujua. Tunakupokea uliyekufa msalabani, uliyeshinda mauti na kuzimu. Baba, tunakupokea. Asante, maana unaondoa korona. Korona inaondoka na mauti yake na maajenti wake, haitakuwepo tena kwa jina la Yesu. Wewe utakuwepo, wewe utasimama, wewe utatukuzwa, wewe utainuliwa, Wewe utategemewa na vizazi vingi Bwana, kwa jina la Yesu. Wewe utarejesha kila kitu ambacho adui alitaka kukiiba. Baba, utarejesha njia zetu, utarejesha amani, utarejesha watumishi wako, utarejesha Tanzania katika utulivu na bara lote la Afrika na nchi zote za duniani. Pokea sifa Bwana na heshima, maana hakuna atakayetuvuruga tena, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kukushukuru, na watu wote tuseme amina, huku tukimshangilia Yesu kwa makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi Bwana. Mungu anaenda kuiharibu korona kama vile mtu aliyemwagiwa tindikali. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Wakati nilipokuwa naomba usiku, namwambia Mungu, nakusihi sana, jambo hili nitaenda kulisema, lakini utafanya nini Mungu? Mungu akaniambia nitakwenda pamoja na wewe, nitasimama pamoja na wewe. Wakati ninaomba, nikainua macho yangu kama Abraham alivyoambiwa, inua macho yako naona nini? Na mimi nikainua macho yangu, maana Mungu ni kama aliniona kama siamini amini. Nikainua macho yangu nikaangalia upande wa mashariki ya kaskazini hivi, nikaona juu, nikamwona Kristo ameketi juu ya mawingu. Ghafla nikaona, nawaambia watu, mnamuona Kristo yule amekuja kututetea, yule amekuja. Na baada ya muda nikaona ghafla ameshuka, nimemshika miguu, alafu yeye ananipapasa juu, mimi nimeinama, alafu ananiambia maono yale ni ya ajabu sana, si vitu vya kuiga. Ghafla nilipoona huko yuko juu angani, ghafla nikajikuta yuko na mimi, amevaa vazi lake mpaka huku chini leupe kama rangi ya majivu, rangi ya kijivu au ya maziwa. Nikajikuta nimepiga magoti, nimemshika miguu, alafu nikimwambia maneno haya, Baba tawala dunia, itawale dunia, watu wasiangamie. Ndipo akaniambia wakati ananipapasa taratibu, akaniambia, si nimekuambia niko pamoja na wewe? Huu ni udhihirisho wangu kwamba niko na wewe. Sasa akaniambia, ndio maana watu wangu watakapoomboleza kutoka ndani na kutubu kutoka ndani na kuomboleza, utasimama utawaambia watu wangu wang'oe roho ya korona. Na baada ya kuing'oa hiyo roho ya korona, waambie mimi natawala, mimi natawala, mimi natawala. Na utamuona kuanzia leo ninapoongea maneno haya, utaona viashiria. Wanaosikiliza taarifa utaanza kuona, na leo na kesho na kesho kutwa utajua.
Ndipo utaelewa. Alipoandika kitabu cha Yohana, mtu mmoja Biblia inasema kuna mtu alitumwa kutoka kwa Mungu naye jina lake anaitwa Yohana. Ndipo utajua mpaka sasa Mungu anaweza kusimamisha mtu kwa ajili ya taifa na dunia ikapona. Sema amina kama unanielewa.
Hivi ndivyo mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe alivyohitimisha maombi haya, na watu wakitawanyika kutoka kwenye viwanja hivi vya kanisa la Vuka Yordan. Karibu wakati mwingine na Mungu akubariki sana.